Tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Zaidi ya ekari 1500 za mahindi zimeharibiwa na mafuriko ya maji katika kata ya Imalamate wilayani Busega mkoani Simiyu kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha katika kata hiyo, ambapo kaya 3,000 zinahitaji msaada wa haraka wa chakula ili kuwanusuru na baa la njaa. Kutoka wilayani Busega mkoani Simiyu, taarifa ya Pasco Michael inafafanua zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari waliotembelea mashamba hayo na kujionea hali halisi, diwani wa kata ya Imalamate Richard Magoti amesema hali ya wakulima hao kwa sasa ni mbaya na kwamba wanahitaji msaada wa haraka wa chakula, ingawa wameshapeleka taarifa ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini hakuna msaada wowote waliopata.
Kama ekari 1500 hivi zimeathirika kama vile ambavyo tumeona kwenye shamba la kwanza. Watu wamejitahidi sana kuitikia kilimo, watu wamelima tena, wamefanya kitaalamu, wamepanda kitaalamu na mbegu zilizo bora, lakini tumeona pale kwenye shamba la kwanza hali ilivyokuwa mbaya, maji yamezidi. Kwa hiyo hakuna usaidizi wowote ambao ulifanyika pale.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima wa kata hiyo ambao mashamba yao yamesombwa na maji, wakiongea kwa niaba ya wenzao, wamesema hawana namna nyingine ya kufanya, kwani hayo mahindi ndiyo ilikuwa tegemeo lao kwa msimu wa mwaka huu.
Nimefanikiwa kulima kilimo hifadhi na ni mmoja wa wakala wa kilimo hifadhi. Nimelima hekari 10 ambazo sasa zimeshaenda na mafuriko, lakini sasa nasikitika, sasa msaada sina. Nilikuwa nahitaji sasa mimi pamoja na wenzangu tupate msaada kwa ajili ya mafuriko haya, maana sasa yametuathiri hali ya kubwa zaidi, na hata gharama ambazo tumetumia hapa ni gharama kubwa sana.
Na mashamba yetu yanaathirika na mafuriko, na hekari 8 zilizoathirika na mafuriko mimi miongoni mwangu. Naomba serikali ipatie msaada wote ule kuhusu na waathirika.
Kufuatia hali hiyo, Channel 10 imemtafuta kwa njia ya simu mkuu wa wilaya Busega Paul Mzindakaya ili kujua hatima ya wananchi hao, lakini akasema hawezi kuongea kwa sababu yuko kwenye kikao. Nikiripoti kutoka Busega mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.